Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nichukue nafasi hii kukualika na kukaribisha katika tafakari fupi ya neno la Mungu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya habari njema za ufalme wa Mungu na wala si vinginevyo. Kwa hiyo tumekuletea neno la Mungu mahali hapa. Chukue nafasi hii kukualika, kukaribisha wewe uliye mbali, unaweza ukasogea ukajumuika nasi mahali hapa. Inawezekana una kazi unaendelea nayo, lakini kama una nafasi ya kunipa sikio itakuwa ni vema. Kwa hiyo nitumie dakika hizi chache kukualika ili tuweze kulitafakari neno la Mungu kwa pamoja. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, maana wewe hulituma neno kwa makusudi yako. Nami najua sana wakati huu umelituma neno lako hili kwa ajili ya makusudi yako, na neno lako inasema ya kwamba makusudi yako hayazuiliki. Niko hapa kuomba lile kusudi lako ambalo Mungu umelikusudia kwa ajili ya mtu huyu anayelisikia na kulisikiliza neno lako mchana huu leo. E Bwana, hilo kusudi lako lipate kutimia. Niko mahali hapa e Bwana kuzishuhudiza mbingu zako, ili ya kwamba lile neno ambalo wewe umelikusudia lipate kuwa, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Na kualika Roho Mtakatifu uliye mwalimu, uliye kiongozi, upate kutufundisha na kutuongoza na kutuelekeza katika yaliyo mapenzi yako na iliyo njia yako, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Juu ya wito ambao Yesu anautangaza kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 na mstari wa 28. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 na ule mstari wa 28. Natamani kwa dakika hizi chache tuweze kushirikishana na kushare ujumbe huu wa wito wa Yesu ambao ameuweka na kuutangaza katika andiko hili. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami naomba nirudie kusoma tena. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huu ndio mstari ambao tunautumia kama ufunguo wa kutuingiza katika tafakari ya neno la Mungu kwa dakika chache. Na mimi nikualika kwa dakika hizi chache tuweze kufuatana vizuri. Inawezekana una kazi na jukumu fulani, lakini kualika kwa dakika hizi chache ili tuweze kutembea pamoja. Huu ni wito ambao Yesu anawaita watu, anawaita ili waje kwake, anawaita watu wote. Biblia haijasema anawaita watu baadhi ya watu au makabila, wafupi, warefu, wembamba. Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Manake Yesu anawaita watu wote wanaosumbuliwa, waliolemewa na mizigo fulani, waliolemewa na changamoto fulani, waliolemewa na matatizo fulani. Yesu anawaita watu hawa. Kwa hiyo kwa neno hili msingi wetu uwe ni kuja kwa Yesu, uwe ni kuja kwa Yesu. Yaani ni wito ambao Yesu anawaita watu. Maana yake mchana wa leo Yesu anakuita wewe. Maana yake mchana wa leo Yesu anakuita wewe. Wewe ambaye unaisikia sauti hii, Yesu anakuita. Kwa nini?
Kwa sababu anasema njooni kwangu ninyi nyote. Manake wewe unayenisikia, Yesu anakuita. Wewe unayesikia sauti hii, Yesu anakuita. Haijalishi ya kwamba una hali gani, unapitia mazingira gani, unapitia changamoto gani, lakini Yesu anakuita hivyo hivyo ulivyo na matatizo yako, hivyo hivyo ulivyo na changamoto zako, hivyo hivyo ulivyo na madeni yako, hivyo hivyo ulivyo na tabia zako, Yesu anakuita. Kwa nini Yesu anakuita? Kwa nini Yesu anakuita? Hii ndiyo hoja ambayo natamani niizungumze kwa dakika chache, kwa sababu Yesu amesema twende kwake, twende kwake, sisi sote twende kwake. Yesu anatuita. Kwa nini Yesu anatuita? Manake zipo sababu ambazo zinamfanya Yesu atuite. Yako mambo ambayo yanamfanya Yesu atuite. Nazungumza na wewe, inawezekana kuna mambo fulani yameulemea moyo wako. Yesu anasema uende kwake hivyo hivyo ulivyo na hayo mambo yaliyokulemea, uende kwake. Kwa nini? Kwa sababu kwake anasema ukienda anakupumzisha. Maana yake liko pumziko kwake. Kuna vitu ambavyo vimeshindikana kwako, vimekulemea kwa namna ya kushindikana. Umejaribu katika namna nyingi na umejaribu katika njia nyingi, lakini bado vimeshindikana kwako. Kwa wito ule ule bado Yesu anakuita na wewe ya kwamba uje kwake, uje kwake, uje kwake. Ni kweli kabisa ya kwamba umelemewa. Inawezekana kuna tabia fulani ambazo zimekulemea. Pamoja na tabia ambazo zimekulemea, wanadamu wanakukataa, wanadamu wanakudharau, wanadamu hawakutaki tena, wanadamu hawakusaidii tena, wanadamu sio rafiki zako tena, kila mmoja amekukataa. Lakini bado Yesu anasema ya kwamba uende kwake kwa neno lile lile ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Manake Yesu anakuita. Natamani kurudia jambo hili ili uelewe ya kwamba Yesu anakuita. Nimekuja mahali hapa kukwambia ya kwamba Yesu anakuita. Anakuita mahali ulipo. Inawezekana umelemewa sana. Anakuita mahali ulipo. Inawezekana umezidiwa sana. Anakuita mahali ulipo. Inawezekana hali yako ni mbaya sana, lakini pamoja na kwamba hali yako ni mbaya, hautamaniki kwa lolote, haufai kwa lolote, lakini bado Yesu anakuita hivyo hivyo ulivyo, anakuita uje kwake. Huu ndio wito wa Yesu. Kwa nini Yesu anasema twende kwake? Yesu anasema twende kwake. Huu ndio wito ambao Yesu ameuleta kwako, ya kwamba uende kwa Yesu. Sasa natamani nizungumze mambo mawili. Kwa nini Yesu anakuita wewe? Kwa nini Yesu anasema uende kwake? Naomba nizungumze mambo mawili kama sababu kubwa mbili. Zipo nyingi, lakini tuzungumze sababu kubwa mbili. Jambo la kwanza, Yesu anakuita uende kwake kwa sababu kwake ndipo mahali penye msamaha. Yesu anakuita uje kwake. Yesu anakuita uende kwake kwa sababu yeye ndiye anayetoa msamaha kwa watu wote. Yeye ndiye anayesamehe watu wote, na ndio maana anakuita na wewe uende kwake. Ukienda kwake upokee nini? Upokee msamaha. Ninaomba mtumishi ungekaa kusome Mathayo, some Mathayo haraka haraka. Some Mathayo 9 haraka haraka. Mathayo 9, Mathayo 9.
Yesu anakuita uende kwake au uje kwake, kwa sababu kwake kuna msamaha. Maana yake kwa Yesu kuna msamaha, na ndio maana anakuita mahali popote pale ulipo ili uje kwake upokee msamaha wa dhambi, upokee msamaha wa makosa, upokee kusamehewa. Hakuna mahali pengine ambapo pana msamaha wa kweli. Hakuna mahali pengine ambapo unaweza ukapokea kusamehewa, ila ni kwa Yesu peke yake. Ninaomba usome Mathayo 9, anza na mstari wa kwanza. Anza na mstari wa kwanza.
Sawa. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema,
Ndio.
akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Mstari wa pili, na tazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, aliwaambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mstari wa tatu, na tazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye nafsini mwao naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Mstari wa tano, kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Mstari wa sita, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Natamani nitumie dakika chache kuzungumza juu ya jambo hili. Kisa hiki katika Biblia kinatueleza habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa, ameumwa, amepooza kwa muda mrefu. Biblia inasema mgonjwa huyu katika hali yake ya ugonjwa wa kupooza alikuwa na marafiki wazuri waliombeba kwenye godoro, kwenye kitanda, wanampeleka kwa Yesu, ya kwamba twende kwa Yesu. Maana yake mpaka wanampeleka kwa Yesu, natamani ujue ya kwamba walitafuta namna zote za kumsaidia ikashindikana. Walitafuta njia zote za kumsaidia ikashindikana. Hawa marafiki wakasema ya kwamba tutakubeba tukupeleke kwa Yesu. Nazungumza na mtu tena mchana wa leo, ninakukumbusha ya kwamba kwenye maisha ni lazima uchague marafiki wazuri, marafiki ambao wataweza kukubeba hata wakati wa shida, marafiki ambao watakuwa ni msaada kwako hata wakati unapita kwenye mazingira magumu. Sio kila mtu unayemwona duniani anafaa kuwa rafiki yako. Sio kila mtu unayemwona duniani anafaa kuwa mtu wako wa karibu. Wengine ni watu kweli, lakini hawafai kukaa karibu na maisha yako. Wengine ni watu kweli, lakini ni sababu ya uharibifu kwenye maisha yako. Ndugu alichagua marafiki wazuri, marafiki ambao wanasema ndugu yetu hatukuachi, ndugu yetu hatukuachi. Unapita kwenye wakati mgumu, tuko pamoja na wewe. Unapita kwenye hali mbaya, tuko pamoja na wewe. Ukitaka kujua kiwango cha urafiki na marafiki ulio nao, angalia wakati unapita kwenye dhiki, angalia wakati unapita kwenye shida, marafiki ulio nao unatembea nao kwenye nyakati zote, au ni marafiki ambao unatembea nao wakati wa furaha tu? Wakati wa furaha ndio marafiki, wakati wa mafanikio ndio marafiki, lakini wakati wa shida wanakukimbia na kukuacha. Biblia inasema huyu ndugu alikuwa na watu wazuri mno, wakambeba pamoja na hali aliyokuwa nayo, wakambeba pamoja na hali mbaya ya kutokutembea aliyokuwa nayo, lakini bado walimbeba, wanampeleka kwa Yesu, wanamwambia wewe ukifika kwa Yesu utapona.
Ambao kama unapita kwenye wakati mgumu wanakushika mkono, wanakwambia rafiki yetu, huu ni wakati wa kupita tu, utavuka mahali hapa. Kuna marafiki wazuri, wakati wao wameishiwa kabisa, bado wanakushika mkono, wanakwambia wewe ni rafiki yangu, nimetoka na wewe mbali. Hao ndio marafiki wa kutembea nao katika uso wa dunia. Lakini sio kila unayemuona ana miguu miwili, ana macho mawili na mikono, anatembea, anafaa kuwa rafiki yako. Na ndiyo maana kuna ulazima wa wewe kuchagua watu sahihi wa kuambatana nao. Kuna ulazima wa kumwomba Mungu ili Mungu akupe watu sahihi wa kuambatana nao. Kuna baadhi ya watu ambao ukiambatana nao umechagua kukwama. Kuna baadhi ya watu ambao ukiambatana nao utaharibikiwa. Na ndio maana ni lazima muombe Mungu ili akupe watu sahihi wa kuambatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuwa jirani yangu sio lazima uwe rafiki yangu, kwa sababu ujirani haugarantii urafiki. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inatuambia huyu mwenye kupooza alipoenda kwa Yesu, Biblia inasema Yesu alipomuona aliiona imani. Alipoiona imani ya wale watu waliompeleka, akamwangalia mwenye kupooza, akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Manake inanipa picha kuona kwamba kumbe ugonjwa huu wa kupooza, sababu kubwa iliyopelekea ugonjwa wa kupooza ni ile dhambi aliyoitenda. Upotelea katika zinaa, inawezekana umepotelea katika mabaya, lakini Yesu alikuja kwa ajili ya kukutafuta wewe, sio tu kwamba kutafute. Biblia inasema ya kwamba akimpata anayemtafuta amwokoe, maanake amtoe katika mabaya amweke katika mazuri. Na Biblia inasema ya kwamba tumenunuliwa kutoka katika nguvu za giza na tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza, tumeingizwa katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake. Maana yake pale msalabani Yesu alikununua wewe. Pale msalabani Yesu alikuwa anakutafuta wewe. Pale msalabani Yesu alikuwa anatafuta uzao wako. Pale msalabani Yesu alikuwa anaitafuta ndoa yako. Pale msalabani Yesu alikuwa anautafuta uchumi wako. Na mimi niko hapa kukwambia ya kwamba Yesu anakuita uje kwake, maana kwake kuna wokovu. Wokovu maana yake kusalimika, wokovu maana yake kunusulika, wokovu maana yake kuvuka kutoka kwenye hatari kuingia mahali palipo salama. Oh, Yesu anakuita uende kwake mahali penye usalama. Yesu anakuita uende kwake mahali penye amani. Yesu anakuita uende kwake mahali ambapo pana faraja. Hatuokoki ili tuende mbinguni. Kweli wokovu ni kwa ajili ya kwenda mbinguni, lakini wokovu ni kwa ajili ya maisha ya hapa hapa duniani. Tunaokoka, tunaendelea kuwepo duniani ili tumiliki na kutawala. Maana ile miliki ambayo Adamu aliipoteza kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, Yesu ameirudisha pale msalabani. Ili tupate kumiliki tena, lazima tuende kwa Yesu. Yesu ndiye anayetupa kumiliki. Ili tumiliki uchumi, lazima tuende kwa Yesu. Ili tumiliki ndoa, lazima tuende kwa Yesu. Ili tumiliki afya, lazima tuende kwa Yesu. Oh, chochote kile ambacho hapa duniani unahitaji kukimiliki, lazima uende kwa Yesu. Maana Yesu ndiye anayetupa kumiliki kupitia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumuuliza jirani yako, unataka kumiliki nini? Inawezekana kuna kitu unataka kumiliki. Unahitaji kumiliki, lazima uende kwa Yesu. Yesu akupe wokovu, upate kuokoka. Ukiokoka, wokovu unakupa kumiliki tena hapa duniani. Unakupa kumiliki uchumi, unakupa kumiliki afya, unakupa kumiliki biashara, unakupa kumiliki ndoa, unakupa kumiliki elimu. Chochote kile kwa Yesu kinapatikana kupitia wokovu. Mtu anaweza akasema, mbona tunafanikiwa hata bila Yesu, mbona tunafanikiwa? Ni swala la muda tu, hayo mafanikio yatapukutika kama majani ya mti. Ni swala la muda tu. Biblia inasema utajiri na mali ya kudumu vinapatikana kwa Bwana. Shetani Hana chochote. Usidanganyike, usidanganyike unapoyaona mafanikio yanayotokana na nguvu za giza. Ni ya muda tu, ni ya muda tu, ni ya kitambo kidogo tu. Mali na utajiri wa kudumu vinapatikana kwa Bwana. Bwana akikupa amekupa. Yeye sio kama mwanadamu, yeye sio kama shetani. Shetani anaweza akakupa akakugeuka, akataka kuue na wewe, lakini Bwana alimtoa Yesu Kristo peke yake. Kwa nafsi ya Yesu Kristo tupate kumiliki tena. Na yeye mwenyewe Yesu alijitoa nafsi yake ili kupitia nafsi yake mimi na wewe tupate kumiliki, mimi na wewe tupate kutawala. Maana yake tunao wokovu kupitia Yesu Kristo. Narudia hili neno, watu mmekalili ya kwamba ukiokoka unatakiwa kwenda mbinguni. Nani kakwambia? Kweli wokovu ni kwa ajili ya tiketi ya kukuingiza mbinguni kabisa, lakini hatuokoki ili tuende mbinguni. Tunaokoka ili tumiliki hapa duniani. Muda wa kwenda mbinguni ukifika, tuingie mbinguni, tuingie mbinguni, tuingie mbinguni. Kwa hiyo tiketi ya kuingia mbinguni ni wokovu, na wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo. Maana yake unapoenda kwa Yesu, Yesu anakupa wokovu. Ukiokoka kupitia wokovu unamiliki hapa hapa duniani. Petro akamuuliza Yesu ya kwamba Yesu, tumeacha vitu vyote, tumeacha vyote, tunapata nini kwako? Tutapata nini kwako? Biblia inasema Yesu akamwambia, yoyote yule aliyeacha kitu hapa duniani atapata kitu mara 100 duniani. Hajaanzia mbinguni, ameanzia duniani, ameanzia duniani. Nataka nizungumze na mtu. Unahitaji maisha yako kwenda sawa sawa, mwamini Yesu Kristo. Nenda kwa Yesu Kristo, okoka. Ukiokoka, wokovu unakupa kumiliki tena, wokovu unakupa kutawala tena, wokovu unakurudishia hatimiliki ambayo ilipotea kwenye kitabu cha Mwanzo pale bustani ya Edeni. Hatimiliki inarudi tena, inarudi kupitia nini? Wokovu. Kupitia wokovu. Na wokovu unapatikana kwa nani? Kwa Yesu. Kwa Yesu peke yake. Huko ndiko ambako unapata wokovu. Narudia tena hili jambo, watu wa Mungu, ukishaokoka Yesu anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako hapa duniani, anakuwa Bwana na Mwokozi wa biashara yako hapa duniani, anakuwa Bwana na Mwokozi wa ndoa yako hapa duniani, anakuwa Bwana na Mwokozi wa watoto wako hapa duniani. Baada ya maisha ya hapa duniani, kupitia wokovu huu ndo tunaenda mbinguni. Unakimbilia kwenda mbinguni ukafanye nini? Unakimbilia kwenda mbinguni ili iweje? Yesu amekuleta hapa duniani, umetumwa hapa duniani. Kuna jambo ambalo unatakiwa ulifanye. Ili hilo jambo lifanye vizuri, unatakiwa ulifanye ukiwa katika wokovu. Ili hilo jambo lifanikiwe sawasawa, linatakiwa ulifanye ukiwa ndani ya wokovu. Ili uwe kwenye ndoa sawasawa, unatakiwa uwe ndani ya wokovu. Ili uwe kwenye uzao wako sawasawa, inatakiwa uwe ndani ya wokovu. Ni kwa Yesu peke yake tu tunapata kumiliki tena. Nisome andiko hili la mwisho, Zaburi ya 60:11. 60:11. Maandiko yanasema utuletee msaada kutoka juu, maana msaada wa wanadamu haufai kitu. Kuna watu ambao maana wokovu wa wanadamu haufai kitu. Naomba nirudie hili andiko.